Kwa amani. Na wafalme wote watamwabudia, mataifa yote yatamtumikia. Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani. Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani.
Utawala, utawala wa milele, ni ufalme wenye kudumu milele.
Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani. Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani. Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani. Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani. Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani. Bwana Mfalme ameketi milele, Bwana atawabariki watu kwa amani.
Imani thabiti katika Kristo. Karibuni wageni wetu kutoka Dar es Salaam, kwetu sisi Wangoni hapa ambapo ndio chimbuko fulani hivi la Ukristo mzuri mzuri. Lakini pembeni hapa nimesimama na mwenyekiti wa parokia, angalau asalimie kidogo kabla mjatawanyika kurudi kule kwenye sehemu ya kuabudu. Mwenyekiti, karibu
Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya safari. Basi kama alivyosema kwaya, sisi huku ni Wangoni. Naomba niseme tunawakaribisha sana na karibuni sana katika parokia hii, parokia Mtakatifu Mathias Jimbo la Lemba. Kwa azma ambayo mmeazimia, basi na sisi tunawakaribisha. Mjisikie tu mko nyumbani, najua Wangoni ni wakarimu
sana.
Kwa hiyo na imani sana, popote mtakapopita mtakaribishwa na mtaelekezwa kila kitu ambacho mlikuwa mnahitaji.
Tuwe na baba paroko hapa angalau awasalimie, lakini mapadri wetu Songea hapa parokia hii ni wachache. Tuna mapadre wawili tu, lakini shughuli ni nyingi sana. Basi yuko kwenye shughuli nyingine za uchungaji, lakini kwa nafasi hii nafikiri muda utapatikana angalau wamsalimie ikiwezekana, kama sio paroko hata paroko msaidizi. Lakini mwisho niwakaribishe sana sana parokia yetu, parokia ya Songea. Nashindwa kusema jimbo kwa sababu sisi tunaishia parokia ya Songea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hapa ndio makao makuu ya jimbo letu kuu la Songea. Asante.
Asante. Mwenyekiti ni mtaratibu hivyo hivyo, haongei, yaani hivyo hivyo, hata barabarani anapita taratibu taratibu hivyo, hana shida kabisa. Ni mtaratibu sana. Kwa hapo tumeshakaribisha kabisa vizuri tu. Karibuni sana. Hawa ni baadhi ya wanakamati kutoka kwaya Mtakatifu John Bosco ambao baada ya taarifa tu ile Mheshimiwa Meso alisema mko mzani, nikaambia jamani, tulikuwa tunategemea wanachelewa kidogo, kumbe washafika, gari liko vizuri, wakawahi kuja kuwakirimu wageni. Basi tunawakaribisha sana kwa niaba yao wote tunasema karibuni. Kwa vile tayari mshati ya baraka kwenye kanisa kuu la Kiaskofu, basi kwa sasa tunaweza tukaungana kuelekea kule ambapo mtapumzika kidogo. Karibuni sana. Tutajuana au tutapanga nipo mwalimu kama mwalimu. Sasa inawezekana sipate muda hapa nani. Hili kanisa inabidi tuwe tuna na nini kama inawezekana tunaweza tukapita salimia salimia pale kidogo na wenyeji wakawaelekeza. Karibu sana.
Hili kaburi la askofu wa kwanza ambaye mwanzilishi Mwafrika wa jimbo hili.
Kwa hiyo karibuni pia, mnaweza na nyinyi pia mkapeleka maombi yenu hapa, mkashukuru kwa namna yoyote kwa kupitia mtumishi wa Mungu Sister Bernadette. Karibuni sana.
Samahani kidogo, watu wasogee, bila hata majusi wameleta medali.
Aha. Hapa mbele yetu ni masalia ya Sister Bernadette Mbawala. Huyu sister alikuwa ni sister wa shirika la Chipole wa Benediktini toka Chipole, ila waanzilishi wale wa mwanzo wa nani katika tuseme jimbo la Peramiho. Sasa sister huyu alifariki kwa mateso makubwa. Nafikiri historia yake tunaweza tukaipata hata kwenye nani vitabu vyake, nafikiri baadhi yetu tumesoma. Kwa hiyo ni mwenyewe ni huyu hapa, baadhi ya masalia yake. Kwa hiyo tunaweza tukapeleka maombi yetu tukaomba kitu chochote kwake kwa kupitia mtumishi huyu. Karibuni sana. Ni mtawa Mwafrika wa tena ni Mngoni, ndio wa kwanza kuwa mtakatifu nani, yani mtumishi.
Amina.
Kifupi, yupo kwenye mchakato wa mwenye heri, yupo kwenye mchakato huo. Kwa hiyo asante sana.
Amen.
Nani kidogo. Kaburi lile la askofu wa kwanza wa jimbo kuu la Songea wa kwanza tumemzika pale. Angalia mandhari ya kanisa tu hapo kanisa letu, alafu baadaye tu
Yakobo Komba.
Askofu mkuu wa kwanza
Yakobo Yafnani Komba.
ndugu yake
Sasa niwaambie, huyu askofu aliyelala hapa, askofu huyu Yafnan
Komba
Jacob Yafnan Komba ni mapadri wa kwanza kutoka parokia ya Litui, pamoja na zile nyimbo mnazoimba za Father Mbunga. Hawa ni watu waliotoka pamoja, na mimi ni mzaliwa wa kijiji hicho. Kwa hiyo ni homeboy. Ni mapadri wa kwanza kwanza. Yeye na Mbunga nafikiri walikuwa wako pamoja, basi mmoja akawa askofu, mwingine alifariki kijana. Basi yeye mwingine nyimbo zake mnazimba, najua nyinyi mnazijua ni Adauka. Ni yule Father Mbunga. Huyu alikuwa ni askofu. Father Mbunga hakuwa askofu. Uje roho nao walisoma pamoja. Mmoja na huyu askofu.
Wageni, tumsifu Yesu Kristo. Asante, nimkaribishe mwenyekiti kidogo aongee, nimkaribishe paroko apate kusalimia kidogo. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristu. Hapa mbele yetu ndio paroko wa parokia ya Mtakatifu Mathias Mlumba Kalemba. Kama nilivyowaambia pale kanisani, parokia hii tuna mapadre wa parokia wawili tu, kuna paroko na paroko msaidizi. Lakini kwa sababu tuko makao makuu ya jimbo, basi msaada mwingine wa kichungaji tunapata toka jimboni. Kwa hiyo parokia yetu kwa kweli kiuchungaji ina kazi nyingi sana kama nilivyosema pale ndani. Basi naomba tu nimkaribishe baba paroko wa parokia yetu aweze kuwasalimia, na ikiwezekana basi mpate baraka toka kwake kusudi ratiba yenu iende vizuri.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mkuu, mfariji mwema.
Mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyashike mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima, Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utuombee. Awe rohoni mwako. Amina.
Wapendwa wageni, nipende kuchukua nafasi kuwashukuru sana na hasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari njema. Cha kwanza ni hicho, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yenu kuwa njema, na tunapomshukuru hivyo, tunamuomba tena siku ya kurudi safari iwe njema. Karibuni sana kanisa kuu, karibuni sana Songea. Mmefika nyumbani, mmefika kunyumba, wanasema mjisikie nyumbani. Nipende vile vile kuwatakia safari njema popote mtakapoenda. Mungu azidi kuwabariki, mjifunze na sisi tujifunze kwenu. Lakini cha muhimu ni utume kwa Mungu, msije mkapoteza focus, yaani dira, kwamba kilichowaleta zaidi ni kumtukuza Mungu. Itawale hiyo na Mungu aongoze katika safari yenu. Karibuni sana sana, asante sana.
Basi baba, kwa kifupi tu wageni wetu hawa kwa leo watapumzika kidogo, baadaye wataelekea msalaba mkuu, wataenda kuomba baraka kule, kisha watapumzika. Kesho watakuwa Peramiho, alafu Jumapili watakuwa nasi hapa misa zote tatu kwa ajili ya kuhitimisha. Lakini ratiba kamili iko shahidi.
Nadhani ratiba hiyo ni ya kiofisi sasa hivi.
Tayari shaileta mezani.
Asante sana.